Watesi wanasema kwamba Faima na Paula kama wana ushindani kwenye vlog zao zile.
Kwenye ile ndio yale ya leki.
Na mtu akifanya huyu asifanye hivi. Ngoja kwanza tumuongelee kwanza.
Waja watesi ndio wanavyosema hivi.
Ngoja nimuongelee mwanangu Paula. Sawa, ngoja nikwambie kitu. Mimi hii ni mara pili nazungumza Roja. Watu hawakutegemea Paula kumuona kama ataweza kuishi vile anavyoishi na kutulia.
Na kutulia.
Mimi nakwambia ukweli, watu hawajategemea kabisa. Ukizungumzia wanawake ambao wadogo, mabinti, wa mama ambao wameonyesha thamani ya ule umama kutulia, mpeni maua yake Paula.
Kweli.
Unaona vizuri. Ukiangalia hata sasa hivi maisha ya Paula na maisha ya Faima, su Faima, vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Hata jina humjui.
Unaona vizuri. Na unamjua si ndio yake, unaweza kusema jina lingine, unaweza kusema Fauzia hapa kama mambo mengine. Yale yale ya Mudi ya Mo na nani sitaki.
Ya mo.
Unaona, kwa hiyo sasa Faima na yeye ukiangalia kila mtu ana maintain mapenzi yake kwa wakati wake.
Kweli.
Unaona vizuri. Huku mtu Paula yuko busy na content vyake.
Na vicontent vyake.
Mashoes, unaona vizuri, let's go, unaona vizuri.
Mashoes, let's go.
Tukimwangalia kule yule yuko busy kufundisha kazi ya bwana, anaifuta kazi ya bwana, bwana, unaona vizuri.
Ne. Sasa hivi anahangaika na bwana, yuko busy na bwana.
Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti ukiangalia. Sasa unahusiana nao nini?
Kwa hiyo hao hawashindani wale.
Kushindana wanashindana, si unajua kwa sababu wametoka sehemu moja, walishatembea na mtu mmoja. Kwa hiyo sasa hivi kila mtu yupo na jumuiya yake ya madola, anahangaika nayo. Kwa hiyo vita vyao bado haviwezi kuisha leo wala kesho.
Umeziangalia vlog zao lakini.
Mimi ya Faima kwa kweli sijaangalia, sio mnafiki.
Wewe
Ile ya kufusha kanzu.
Imepooza.
Ya kufusha kanzu. Mimi nimeiona kufusha kanzu.
wewe hujaiona ile sebule Juma,
Umeona yote?
Nimeona kufusha kanzu.
nawe acha unafiki.
Wapi?
Ile sebule wakati amemwandalia ndugu yangu
Juma akimzungumzia vizuri Faima, anatoa milioni 2.
anaogopa atatolewa kwenye lebo.
Nakwambiaje?
Kiamungu.
Juma kachanjia damu. Mimi nimeona, ngoja niongee. Mimi nimeona sebule ni
Kaona.
Juma, umeona jana?
chumba, nimeona kwa Faima pazuri, unaona vizuri jumba kubwa.
Mimi sijaiona.
Juma hana lolote, ana makengeza. Hawezi.
Akengeza nalo, alhamdulillah.
Sio kukosa kuona.
Lakini Faima nimefanya interview jana, anasema kwamba kweli ile nyumba alikuwa alikodi, sio kwake pale.
Wana nyumba Tabata wale.
Pale kwenye ile sebule ambayo alikuwa amemwandalia kanzu siku ya Idi ndugu yetu Rayvanny, anasema alikodisha.
Walikodisha ile.
Anasema si mbaya.
Sio mbaya. Sio mbaya, sio mbaya.
Si ndio ndugu yangu?
Sio mbaya kukodi kutengeneza kitu kizuri.
Kwa sio mbaya.
Si ndio hela inatafutwa?
Content.
Hela ile pesa inatafutwa, sio mbaya. Rayvanny naona karudi sasa kwenye familia. Kahangaika na dunia, kaamua kutulia.
Dunia imemzomea.
Imemzomea. Oh, kaamua kurudi.
Rayvanny amerudi au Faima ndo anamrudisha?
Rayvanny ndo karudi kwa sababu Faima alikuwa wewe, Rayvanny unamshika wewe. Kwa jambo lake akiamua. Kwa hiyo Rayvanny ndo kaamua kurudi kwa Faima.
Wale mtoto malezi ya baba na mama, asikwambie mtu.
Wale mtoto. Ni kweli huko nje watu wanataka kutafuta nuksi tu.
Okay.
Na
Basi naye amuoe.
Kajala ameshatoka South Africa?
Bado nahisi anarudi leo.
leo anaingia leo na ndege ya jioni.
Nahisi leo.
Una taarifa
Hilo nalijua.
Anakwambia.
wewe tena?
Hilo nalijua. Na ndege ya jioni.
Mambo ya Dar City.
Da City hayo.
Jamaa wetu tuna matajiri kwa kule wote.
Tumeshinda 100, vikapu 100.
Mimi umeona.
Ni kwa lede 100 kama lede.
Vikapu. Yes, kwa mara nyingine tena na tena na tena tumekutana na mtu mwenye trendi zake mjini. Bana bwana bwana. Uko vizuri lakini?
Niko vizuri Roja, sijui wewe.
Niko poa ndugu yangu. Unajua mambo ni mengi, mnajua mjini hatuonani, umejificha. Kwanza leo umepoa, leo umeng'aa.
Niambie. Sinajua Gen Z afu uzuri nao unachangia. Hivi kuna mtoto mzuri Gen Z kama mimi?
Wapo wanakuzidi.
Ah ah. Hamna bana.
Wewe una uhakika kuna
Hamna. Mtoto mdogo Gen Z, nimeingia kwenye tamthilia, nimeingia kwenye ulimwengu wa filamu na nimepewa kasi kubwa na nimechezea media kubwa kama Azam.
Bwana bwana, hatari.
Hivi unahisi kuna producer anaweza kunilipa mimi? Yaani Gabo unafikiri alitumia nguvu gani mpaka kuweka kwenye kazi yangu?
Umelipwa shilingi ngapi kwenye tamthilia hii mpya?
Yaani sitaki kuongea zaidi. Ila everybody knows I'm expensive. Ukifanya kitu na mimi yani lazima utoe hela ya kutosha.
Bwana wewe, kwa hiyo wewe mtu kukuinvite lazima uwe na mzigo wa kutosha.
Kwa sababu mwenyewe brand yangu inajieleza, everything I doing, kila kitu nachokifanya everybody see it.
Okay.
Yeah.
Sawa, speaking about tamthilia hii mpya, najua mashabiki zako wanatamani sana kufahamu kitu gani ambacho pia umeplay part kubwa mle ndani.
Yeah. Nimeplay part as a Vivian, demu wa kishua, ametokea katika familia yenye maadili, msichana ambaye ana pesa, sema mapenzi ndo yanamyumbisha kulingana na ndoa ya upande wa pili, ambapo mimi nilisafiri nje afu nakuja kurudi Tanzania nakuta mpenzi wangu amemoa mtu mwingine. Kwa hiyo hapa kuna story, kuna drama, lakini huyo Vivian ni msichana mmoja ana confidence, anajiamini, she's so classic as you look at me. Kwa hiyo hiyo character mwenyewe Gabo alikuwa anajua inamfit which kind of lady.
Kwa experience ya ulivyocheza mle ndani, uliwaisha kuteswa na mapenzi?
Sijai kuumizwa na mapenzi. Naumizwaje? Msichana mzuri kama mimi siwezi kuumizwa. Mimi mzuri sana, naumizwaje mfano?
Na huo unaacha au unaacha?
Mimi nawaachaga tu.
Sasa wewe ni kiboko kabisa.
Ah, mimi naacha tu jamani.
Eh?
Unaniachaje?
Eh?
Unaniachaje?
Mm.
Mimi naacha, siachwi.
Na hujawahi kuachwa hata mara moja.
Sijui kuachwa. Abadan aslan, Allah shahidi yangu.
Kitu gani kinakufanya wewe watu wasikuache, yani wewe ndio unawaacha, yani special wako nini?
Uliza waliodate na mimi wanajua special wangu uko wapi.
Mpaka hapa ulipo umedate watu wangapi?
So far nimedate watu watatu tokea nizaliwe.
Tangu umezaliwa watu watatu?
Yeah.
Ah, bwana wewe bwana usinitanie bwana.
Jamani Roja, mimi ni msichana ambaye situmiki sana.
Kitu gani ambacho unakiangalia wewe kwa mwanaume mpaka unasema udate watu watatu? Yaani watu watatu unajua ni wachache sana umri wako. Wewe unasema una umri gani wewe?
Hapana, mimi ni so smart. Mimi I don't date everybody. Na miaka 22.
22. Na umedate watu watatu.
Yeah, this year na start 2023. Nimeanza mapenzi tu juzi.
Kwa hiyo wewe wanaume sio vitu vyako, unachagua.
Yeah, actually I'm too picky.
Huoni kwamba utachelewa sana kuolewa sasa kama ndo style yenyewe?
Hapana, tena mimi nitaolewa na mwanaume yani sijui nikwambiaje. Mimi my husband, yo. Roja, hebu niombeni mema. Mimi mwanaume wangu yani ni mwanaume ambaye yani kila mwanamke atatamani, sio kwa muonekano, sio kwa uzuri. Mimi mwanaume wangu atakuwa ni mwanaume smart, anayempenda mke, anayejali, anayejua kitu gani anachokitaka kwa mwanamke wake. A full responsible man. Unajua mimi mwanaume ambaye mzembe mzembe hawezi kuwa na mimi. Mwanaume ambaye hajui kutafuta, mwanaume ambaye sijui nikwambiaje Roja. Sitaki kuongea mengi.
Hii itakuchelewesha sana kuolewa ujue.
Nitaolewa.
Shughuli zako.
Roja, naolewa 2030, ishi nayo, naolewa 2030.
Speaking about muonekano wako wa leo, unajua umepoa. Gharama inaweza kumetumia kiasi gani?
Speak up kuanzia juu mpaka chini and everything like kama 500,000 hivi.
500,000.
Yeah.
Gauni shilingi ngapi?
Gauni 350,000.
350,000.
Yeah.
Okay. Viatu?
100,000.
100,000.
Yeah.
Okay. Hapo masikioni?
Masikioni 15,000, niongee tu kweli. It's not original gold, it's a fake.
Leo mbona umetumia sana tu cheap vitu vyako yani? So mtu ambaye nimekuzoea.
Ah, I know, nilikuwa na haraka actually.
Eh?
Sometimes we use, sinajua kupata ka combination fulani.
Okay.
Maybe sikupata setup ya gold ya red kama hizi. So, yeah.
Okay. Plan yako ya kuwa na mtoto labda pengine umeplani?
Nikiolewa nitakuwa na familia, nitakuwa na mtoto. Kwa sababu mimi plani yangu katika maisha yangu ni kuwa mke wa mtu mwenye stara zake, anayejiheshimu, ambaye ametimiza baadhi ya malengo. So mimi nitakuwa na mtoto wakati wangu sahihi ukifika wa mimi kuwa na ndoa na familia. Mimi sintokuwa na mtoto tu hivi imetokea. Mimi sio mtu wa hivyo kabisa.
Warembo kama nyie mara nyingi watu waga wanaogopa sana kutaka kuingia kwenye ndoa na nyie kwa sababu tu mnaonekana tu very complicated na muonekano, wanasema ah, mimi nikimdate huyu atakuwa ni mwanamke wa wanaume wengi sana. Unawaambia nini wanaume ambao pia labda pengine wakikuona mitandaoni wanatamani labda kuingia na ndoa na wewe alafu wanakuogopa ujue?
So far naweza nikasema kwamba usimdefine Mia unayemwona social media, usimdefine Mia anayeonekana kimtandao, mdefine yule Mia ambaye unataka kuanzisha naye jambo au unataka kuingia naye kwenye engo ya mahusiano na engo zingine zote.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa, thanks so much for your time, right?
Thank you.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.